Asante.
Asante. Kwa hivyo nilikuwa nimeuliza ni kivipi unakuza kama ulivyoita wafanyikazi ama wahudumu katika kazi hii ya huduma.
Asante sana kwa swali hiyo. Nilikuwa nimeanza kulijibu na nikasema ya kwamba katika kazi hii ya Mungu kuna mambo ambayo Mungu mtu huwa unaangalia unapokuza wachungaji ama wafanyikazi katika kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na nikasema ya kwamba jambo la kwanza la kuangalia ni mwito, mwito wa mtu, kwa sababu unaweza kufanya makosa kubwa sana kama kuna mtu unataka afanye kazi ya Mungu na hana mwito, kwa sababu kazi hii huangalii mambo ya kama ni mtu ako na pesa ama hana ama mambo mengine.
Yes.
Kitu cha kwanza, na hiyo mimi kama mtume huwa ninaangalia ni mwito, na nikiona kwamba mtu ako na mwito wa Mungu ndani yake, huyo ninajua ya kwamba huyo ni mtu ambaye unaweza kumkuza katika kazi ya Mungu.
Na tukisema mwito, hiki ni kipawa cha kiroho, na ni nini ambacho inakuelekeza kwamba hapa kuna mwito, labda hapa hakuna?
Ndio, ni kipawa. Sasa kusema ni kipawa cha kiroho, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye huwa anaita watu katika kazi yake.
Ndio.
Na katika Ephesians 4:11 inasema ya kwamba Yesu Kristo aliita wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wachungaji, wengine wahubiri evangelist, na wengine walimu.
Yes.
Na ni kusema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye ameita watu.
Ndio.
Na kwa hivyo huo mwito unawekwa ndani ya mtu. Na kuna huo msukumo unausikia kwamba Mungu ameniita katika kazi yake. Na kwa kawaida huwezi ukaenda ukasema ati huyu ameitwa hivi ama hivi. Wewe mwenyewe Mungu anaweka hayo mambo ndani yako. Na mimi huwa ninaangalia, na mtu akija aniambie kwamba anajisikia kwamba ako na mwito, huwa ninamwangalia, ninasikia vile yeye anasema, na nikiona kabisa ako na mwito, huyo ninajua ni mtu ambaye anatakiwa kujengwa. Na jinsi moja ni kwamba kuna wakati ule wa kukaa naye, kwa sababu lazima ukae na yule mtu kwa muda. Kama sasa mimi ni mtu ambaye anapanda makanisa, yule mtu akija
Ndio.
nitaona kwamba yuko na mwito. Sasa atakuwa na wakati wa kukaa nami kwa muda, ndio pia ajue mambo ya huduma, na pia huwa ninamwangalia, kwa sababu jambo lingine unaangalia katika yule mtu ni faithfulness ama uaminifu katika kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo yule mtu ambaye utaona kwamba anaaminika katika kazi ya Mungu, huyo mtu ni mtu ambaye unaweza kukuza katika kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na pia yule mtu unaangalia kwamba ni mtu ambaye pia kama ako na mwito wa Mungu atakuwa ni mtu ambaye atanyenyekea. Unaona? Na pia ako na roho ya kutaka kufundishwa ama kujifundisha.
Ndio.
Ni mtu ambaye ni mtu wa maombi, ni mtu ambaye anataka kufuata njia za Mungu.
Ndio.
Na huyo mtu ni mtu ambaye unaweza kutembea naye kwa muda. Yeye sio mtu ate amekuja kwa huduma kwa sababu ya kutafuta mambo fulani. Kwa sababu kuna mtu anaweza kufanya makosa aseme ya kwamba atakuja kwa huduma kwa sababu labda amekosa kazi fulani, amekosa kazi, amekaa hivyo, kwa hivyo anataka kuja kufanya kazi ya uchungaji.
Na jambo hilo linatuelekeza kwa kitu cha pili ambacho ningependa uangazie, ndio watazamaji wetu wapate kujengeka nalo. Na jambo hilo ni nini unachoona kikiwa cha muhimu katika maisha ya mtu yoyote ako katika huduma? Ni nini, ni mambo gani unasema mambo haya ni ya muhimu ama mambo haya ni lazima yawe katika maisha yako, hata si kwa kuhubiri kwako tu, katika maisha yako?
Oh, okay. Kuna mambo ambao Kama ukiwa mhuduma ni vizuri ama ni lazima uwe nayo, kwa sababu huwezi ukawa mhuduma kama huna mambo mengine yale yanakufanya uwe mhuduma ama mchungaji. Na jambo la kwanza ni kama vile nimesema, kuna mwito wa Mungu ndani yako, na uko na uhakika ya kwamba kweli Mungu ameniita katika kazi hii, na uko na uhakika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na jambo lingine ni kwamba hii kazi ama hii kazi ya Mungu umekuja pia kwa hiari yako mwenyewe, sio kitu umesukumwa, kwa sababu hii sio mambo ya kusukumwa.
Ndio. Ndio.
Na jambo lingine pia ni kusema ya kwamba huji katika huduma kutafuta mambo fulani kama pesa, utajiri. No, umekuja kutumikia Mungu kwa sababu Mungu amekuita. Na kama mhuduma lazima uwe na wakati wa kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi, kwa sababu pia huwezi kufanya kazi ya uhuduma kama wewe sio mtu ambaye unatafuta uso wa Mungu, huombi. Lazima uwe mtu ambaye unaomba. Na jambo lingine pia ni kwamba lazima uwe mtu ambaye unasoma Biblia, kwa sababu huwezi pia kuwa mhuduma na husomi Biblia, huna neno la Mungu.
Ndio.
Hilo neno lazima liwe ndani yako. Na ile shida inatokea kwa watu wengi. Unaona mambo inatokea kwa makanisa ambao hailingani na mambo ya Biblia, ni kwa sababu watu hawana neno. Ukikosa neno ndani yako utafanya sarakazi. Na ndio naona mambo mengi imejaa kwa kanisa zetu nyingi hapa nchini Kenya, ni kwa sababu watu hawana neno, wako na maneno, yani wako na mambo mengi sana wanataka kufuatilia, lakini haiko katika Biblia. Biblia katika tunasoma ya kwamba katika Kana ya Galili Yesu Kristo ama mama ya Yesu alisema, aliambia wale watumishi, akawaambia mfanye tu vile atawaambia.
Ndio. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Na kwa hivyo ni kwamba tunafanya tu vile Yesu Kristo ametuambia.
Ndio.
Kama Yesu Kristo hajasema, wachana na hayo mambo mengine.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo kama unataka kuwa mhuduma kamili, lazima pia ufuatilie neno la Mungu.
Aha. Asante. Na labda ningeuliza kwa sababu mafunzo haya unawapa wachungaji, wahudumu, kwa maisha yako imekuwaje ama what has been your experience? Ulijumuikaje na walioenda mbele yako katika huduma? Ni mambo gani ambayo umejifunza na ni kwa jinsi ipi ulijifunza ndio wengine labda wanaweza kuangazia maisha yako na wakapokea funzo in a practical way?
Okay. Hilo ni jambo mzuri sana na ni swali mzuri kwa sababu nikisema kwangu mimi vile nilianza, na ninafikiria kila mhuduma anatakiwa kuanza hivyo.
Ndio.
Wakati Mungu aliweka mwito ndani yangu, niliweza kwenda na kuongea na mchungaji wangu.
Ndio.
Na mchungaji wangu wakati ule alikuwa sahi ni bishop, naitwa Bishop Dr. James Diva wa Deliverance Church.
Aha. Okay.
Wakati huo nilikuwa mshirika wa kanisa la Deliverance Church wa Ithaka.
Aha. Okay.
Na Mungu akaanza kunitumia pale.
Aha.
Na vile nilisikia ule mwito na mchungaji wangu nikamwelezea, alianza kunifundisha.
Aha. Aha. Aha.
Na jambo moja nilijifundisha pale ni kwamba lazima uwe mtu mnyenyekevu.
Aha.
Kwa sababu kitu cha kwanza nilifanyika kuwa katika department ya ushering. Kwa hivyo nilikuwa nasimama kwa mlango, na akaniambia hii kwa sababu sasa wewe umeingia kwa wokovu na haya mambo hujakaa, ni vizuri uanze hapa.
Aha. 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 Ndio.
Kwa watu wengine waliona kama sio vizuri, nimepunguzwa, lakini katika hali ya kiroho ni njia ya kuinuliwa.
Umepunguzwa. Aha. Aha. Kweli.
Na watu wengi sana wanapotea hapo, mwito wao unapotelea hapo, kwa Kwa sababu unashindwa kunyenyekea.
Mhm. Aha. Unasikia umeumia roho.
Unaumia roho.
Kwa sababu labda hujapewa cheo ambacho kinaleta kuonekana ni kama wewe ni wa maana.
Ndio. Na tena unasikia kuna watu wanakusifu huko, wanaona vile unatumika zaidi. Sasa unaanza kufuatilia hao watu. Unaona kama mchungaji hajui. Lakini mchungaji huwa anajua. Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea.
Ndio.
Watu wengi sana wamepotelea hapo. Na ndio naona wengine wanafanya sarakasi. Kwa sababu hawakuwa na wakati sasa wa kuketi na kufundishwa.
Ndio.
Kwa sababu wakati unaambiwa keti, lazima ukubali kuketi.
Keti.
Kwa hivyo nilikubali kukaa pale kwa muda. Na wakati aliniangalia, nilikuwa pia nahusika na mambo ya fellowship.
Ndio.
Wakati ule fellowship nilikuwa na fellowship kubwa. Na pia kazi ingine nilikuwa nafanya pale kwa kanisa, nilikuwa naenda nafagia kanisa. Na najitolea tu, naifanya tu bila watu kujua, lakini nilikuwa naifanya kisirisiri. Na hiyo ni njia moja ya kunyenyekea. Na baada ya muda mchungaji kwa sababu alikuwa ananiangalia, alikuwa ananifundisha, ananiambia mambo ya kuomba na maombi ya hii ya prayer and fasting. Kwa hivyo nikajifundishia pale.
Ndio.
Na kwa muda usio mrefu sana akanifanya niwe evangelist wa kanisa. Ambayo nikawa chairman wa department ya evangelism. Unaona?
Wow.
Na pale ndipo sasa nikaona kwamba niko na mwito.
Ndio.
Na nilikuwa najua niko na mwito huu wa mtume. Na yeye pia baadaye akaniambia. Na kwa hivyo tulienda hiyo safari, na wakati Mungu aliweka hii mambo ya huduma ya Amazing Grace World Evangelism, nilienda kwake nikamwelezea na akanibariki.
Wow.
Akanibariki kwa kanisa.
Vizuri.
Unaona?
Kwa hivyo katika hii safari yako ya kufika ambapo umefika, sio tu kuomba na kufunga, pia unajua harufu ya vumbi ya kanisa iko aje, kuna kazi ambazo umefanya zikakukuza, labda zikakujenga kiroho.
Ndio. Ndio.
Hivyo ni vyema. Tungependa tusonge katika mambo mengine. Kuna mambo ambayo bado tungependa Mtume James aangazie na tutafanya hivyo, na labda ningeuliza ndio tukirudi aendelee tu katika jambo hilo. Kazi yenyu, kwa sababu kuna visa vingi vya mambo haijulikani inaendaje katika huduma. So accountability ama kazi yenyu mnaifanyaje kwa uwazi ndio kusiwe na kukashifiwa ama kazi ya Mungu kuleta aibu? Hiyo jambo mnaliangaziaje ama mnafanyaje jambo hilo?
Okay.
Kwa hivyo mtazamaji, tutarudi katika dakika chache, na asante kwa kujiunga nasi. Kuna mambo mengi ambayo bado mnaniandikia, nitawasomea tutakaporudi kutoka kipindi hiki cha break inaitwaje na Kiswahili? Asante Kuna Pastor Mugo Karanja from Kiambu, asante kwa kujiunga nasi. Tuko na Reverend John na Pastor Kezia wa Amazing Grace WE Church Shieko, asante sana kwa kujiunga nasi. Kabla hatujaenda katika mapumziko, tulikuwa tunauliza Apostle ni jinsi gani anavyoangazia mambo ya uwajibikaji na uwazi katika kazi ya huduma. Kwa hivyo labda mtume utuambie mambo haya.
Asante sana kwa hiyo swali.
Ndio.
Ningetaka kusema ya kwamba jambo la kwanza, kama mhuduma lazima, na ninasema lazima kwa sababu Elisha alikuwa na Elijah.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kuwa na baba wa kiroho.
Ndio.
Na hapo watu wamekosea sana hapa Kenya. Lazima kuwe na mentor.
Na jambo hilo utaangazia tukiendelea, utaangazia jambo hilo.
Hiyo. Yeah, lazima kuwe na mentor.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu anaweza kukosea.
Ndio.
Na huyu mtu ndiye anaweza pia kukurekebisha.
Ndio.
Na pia anakufundisha mambo mengine.
Ndio.
Unaweza kuwa na mambo yako ya kibinafsi.
Ndio.
Unaenda kwa yule mtu, anaweza sasa kukuelekeza vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana. Na ningeomba wachungaji waweze kuwa na baba wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Watu ambao anamwamini na mtu ambaye anaweza pia kumbebea mzigo wake.
Ndio.
Jambo hilo lingine ni mambo ya wahuduma na kanisa kijumla.
Ndio.
Kama hapa Kenya tumekuwa tukiambiwa mambo ya accountability, mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Tunasikia hata serikali yetu inaongea sana hayo mambo.
Ndio.
Na kuna mambo ambao iko sasa hivi ambao sisi kama kanisa tunatakiwa pia kuangalia.
Ndio.
Jambo moja ni kwamba kama serikali wakati huu wamesema kwamba tuwe chini ya umbrellas fulani, wale watu ambao mko na doctrine ama faith yenu ni, ama imani yenu ni sawa, mafunzo inalingana.
Aha. Mafunzo yenu yanalingana. Ndio.
Na hili ni jambo la kucontrol mambo mengine ambayo imekuwa ikifanyika.
Aha.
Na ndio unaona kama sasa sisi, kama mimi, kwa sababu umesema nitumie mfano wangu, mimi sasa niko katika Evangelical Alliance of Kenya.
Ndio. Aha.
Hii ni umbrella ambayo inaleta makanisa ya Kipentekosto, Evangelical pamoja.
Aha. Aha. Ndio.
Na pale tunaangalia pia wale watu ambao wako na mafundisho ambao sio sawa.
Ndio.
Hatuwezi tukawakubali waingie pale, kwa sababu tunataka pia injili hapa Kenya tuhubiri injili ambayo iko sawa, na huko ni kuwa accountable.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunafuatilia. Mimi katika Evangelical Alliance, mimi ni Murang'a, EAK Murang'a chairperson, Murang'a County.
Ndio. Aha.
Na pia katika Evangelical Alliance of Kenya hapa head office, mimi nimesimamia mission kama vice chairman.
Aha.
Kwa hivyo mambo ya kutaka kuwa na accountability katika kazi ya Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo ningeambia wahuduma na wachungaji wajiunge na umbrellas ambao wako pia na
A code of ethics ama code of conduct.
code of ethics hizo, kwamba sisi hatutafanya haya mambo, sisi hatutafanya sarakazi hizi, sisi tutahubiri injili iliyo sawa.
Yes. Ndio. Aha. Aha. Na okay, kwa sababu hapo unaangazia mambo ya mafundisho na jambo la kifedha, labda vile ambavyo watu wanatumia fedha ama vile ambavyo wanaonyesha hivi ndio fedha, ungesema nini kuhusu fedha?
Kama fedha ni vizuri pia kuweka records, kwa sababu ni sheria ya kiserikali na sio ati imetoka hivi majuzi, imekuweko miaka mingi kwamba katika kanisa lolote lazima kuwe na accountability na lazima kuwe na vitabu, book of accounts.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo mambo yote ya fedha ambayo inafanyika kanisani lazima iwe Kuwe na record.
Ndio. Aha.
Unaona?
Kuna mpangilio, kuna mikakati.
Kuna mpangilio, lazima ikuwe na record ya hiyo, ya vile pesa inaingia na vile pesa
Aha. Ndio. Inatumika ama inaenda. Aha.
inatumika.
Aha.
Lakini unaona kwamba wakati mwingine mambo hayo haifanyiki.
Aha.
Lakini kwa kwetu sisi tunafanya hivyo kwa sababu serikali pia inataka tufanye hivyo.
Ndio. Aha. Okay.
Kwa hivyo sisi kama Amazing Grace World Evangelism Church huwa tunafanya hivyo, na tumefundisha wachungaji wetu wote kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Na sisi huwa kila kanisa liko na vitabu ambavyo tumeweka pale za record kama vile serikali inasema.
Okay. Okay. Mhm. Ndio.
Kitabu kingine huwa wanasema ni Register of Members.
Aha.
Sisi huwa tunaweka.
Aha.
Na ukiangalia kama hizi umbrella kama EAK, hayo ndiyo mambo pia wanafuatilia, wanatuambia fanyeni haya mambo ikiwa sawa.
Aha. Aha. Kabisa.
Unaona?
Asante.
Na pia tunaangalia kuna vile watu tuna waordain pia kuwaigiza katika huduma.
Aha. Mhm. Ndio.
Kuna ule mpangilio mzuri sana, na ninajua kwamba ni vizuri tukiweza kuigiza watu kihuduma namna hiyo, kwa sababu tunaigiza watu kwa huduma kwa njia ambao pia wataheshimika.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Unaona?
Na wataheshimu kazi.
Na pia wataheshimu kazi ya Mungu.
Ndio. Asante. Na katika jambo la kurekebisha ama urekebishaji, labda mtu amefanya makosa katika jambo moja ama lingine, labda ameharibu mambo ya fedha ama mambo ingine, labda ameenda kando na vile ile maono mko nayo. Je, mnarekebishaje ama ungesema nini kuhusu kurekebisha watu wanaofanya kazi ya Mungu? Kwa sababu kuna wakati ambapo sisi ama wale ambao wanahisi sisi tunapokea, hatujui vile tunaweza tukamwambia mchungaji wetu. So mambo hayo, wewe kama apostle unaangaziaje na mnafanyaje mambo hayo?
Hiyo ni jambo mzuri sana. Jambo moja ni kwamba wakati ambapo mumepanga, muko na mipangilio yenu, kuna hayo mambo yote mumeandika.
Ndio.
Kuna vile mtashughulikia mambo ya discipline kwa kanisa.
Ndio. Ndio.
Lazima iwe sio kitu wewe utafikiria tu mara moja.
Aha.
Lazima iwe ni kitu ambayo mumeelewana na mumeiandika, ni kitu imekubalika, labda iko kwa constitution kwamba mmoja wetu akikosea akifanya hivi, hii ndio procedure ambayo tutafuatilia.
Ndio. Ndio. Aha. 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 Ndio.
Lakini kama hakuna jambo kitu kama hiyo, itakuwa ni makosa.
Aha.
Utakuta mtu unaigilia mtu tu hivi hivi.
Aha.
Lakini ni vizuri kuwe na kuna mambo ambayo mumeandika. Nasema katiba, kikatiba mnasema sisi huwa hatufanyi hivi.
Katiba. Kikatiba. Aha. Aha. Ndio.
Unaona?
Aha.
Kama sisi kwa mfano, sisi hatuunganishi ndoa za watu ambao ya mwanaume na mwanaume ama mwanamke na mwanamke, unaona mambo kama hayo.
Aha. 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 Ndio.
Sisi hatuko kwa hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo ukija na hiyo ama ukiingilia mambo kama hiyo, tutakwambia constitution yetu imekataa.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo wewe sio mmoja wewe sio mmoja wetu.
Mmoja wetu. Aha.
Unaona mambo kama hayo.
Ndio. Aha.
Na pia jambo lingine niseme ya kwamba katika hizi umbrella unaona pia wako na huo mpangilio kwamba kama kumetokea jambo fulani katika kanisa, kanisa linaweza ama mchungaji anaweza kuchukua hatua hii.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, ndio isiwe kuwa mimi nitaona labda umefaulu nije nikuingilie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua kuna watu wanafanya hivyo.
Aha.
Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa wivu. Ataona umeinuka, atakuja kukuingilia.
Aha. Aha.
Lakini kama kuna mambo ambayo mumeandika kikatiba, huwezi ukaingilia mtu.
Aha. Ndio.
Na watu wengi sana ninaona kwamba labda wako kwa kanisa, hana kitu ya kumguide, ako tu hivi hivi, hajui tunaenda hivi ama tunaenda hivi.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini ningeomba kwamba kama sisi mabishop na maaposto tuone ya kwamba wale wachungaji wako chini yetu wanajua pia wanaelekea wapi.
Aha. Ndio.
Wanajua pia kama wao wakikosea kutaenda namna gani, ama pia mshirika akikosea kutaenda namna gani.
Ndio.
Hayo mambo yote Lazima iwe imeandikwa kikatiba.
Ndio.
Sio kitu tu mtu atakuja afikirie na kesho akwambie wewe toka kwa kanisa.
Ndio.
Na labda pale umejenga pale kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Alafu siku moja tu ujikute mambo ya Mungu inatakiwa kuwa tuko mbele ya dunia.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Dunia, yale mambo inafanywa hapa duniani.
Ndio.
Sisi tunatakiwa kuwa mbele.
Ndio. Ama kielelezo kwao.
Mipangilio yetu, kielelezo tunatakiwa kuwa tunafanya vizuri zaidi kushinda wao.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo kuna uwazi katika kanisa na unahimiza uwazi.
Mimi nahimi.
Kukuwe na uwazi ya kwamba mambo yanaweza yakichipuka, kuna vile lazima yaangaziwe, yasifichwe tu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio. Na pia kuna unajua pia kuwa huwa tuko na mikutano kama sisi huwa tunakutana mara kwa mara.
Alright. Ndio.
Na tunaongea kwa sababu pia wale wachungaji lazima wajue ni nini, kama ni constitution yetu inasema namna gani.
Aha.
Pia kama kuna mambo mapya ambayo imetokea kiserikali, tunakutana pia na tunaongea na tunasema kwa sababu tunatakiwa kufanya hivi, tutafanya namna gani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi huwa tunafanya mambo kisawasawa, na ningehimiza hivyo kwa sababu umesema nipeane na mimi mwenyewe, ningehimiza kwamba wachungaji tufanye mambo kwa usawa, yeah, ili Mungu aweze kuonekana katika huduma zetu.
Ndio. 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 Asante. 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 Na labda tukimalizia kwa leo, maneno yako yanaweza kuwa gani kwa wale ambao wako kwa huduma na wangependa kuwa na nguvu ya kuendelea, si kufanya huduma kwa muda tu ama muda mfupi, lakini kwa sababu pia wewe umekuwa katika kazi ya huduma kwa muda, kuna yale ambayo umeona. Kwa hivyo labda ungesema nini kwa wale ambao wanatarajia kuendelea kuongezeka kwa nguvu katika kazi hii ya huduma?
Asante sana kwa hiyo swali. Najua kwamba kuna watu wanatazama saa hii na labda wako chini, wamekufa moyo kwa sababu ya huduma, ama ndio wameanza.
Ndio. Ama ndio wameanza. Ndio.
Na niseme ya kwamba huduma ni safari ndefu, na kwa sababu kuna wakati unajikuta ya kwamba watu hawakuelewi, lakini usijali kwa sababu usijali kwamba hawakuelewi, wanaona kama umejiita.
Aha. Mm-hmm. Watu hawakuelewi. Aha.
Sasa pale lazima wewe mwenyewe ujue ya kwamba Mungu ndiye anakuelewa, Mungu ndiye amekuita.
Aha. Ndio. Aha.
Jambo la pili ni kwamba ujue ya kwamba utapitia, unaweza kukuta ya kwamba kuna mambo umepitia magumu, uko kwa jangwa fulani, unashindwa kwani kunaendelea namna gani.
Mhm. Aha. Ndio.
Yale tu ni mafundisho na utapita, na Mungu atakusaidia, utakuwa na neema.
Aha. Aha. Ndio.
Kitu lazima uwe na moyo wa kuvumilia.
Ndio.
Uvumilie na ugoje Mungu, wakati wake utafika.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kila mtu ambaye unaona ameinuliwa ako na hadithi yake, na hiyo hadithi huwa sio mzuri.
Ndio. Ndio. Aha.
Ni hadithi ambao amepitia, kuna mambo amepitia, wengine magumu sana, lakini wakavumilia na wakaendelea kumwamini Yesu na kumtazamia Yesu mpaka sasa wakafaulu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Na hilo jambo ndilo limefanya watu wengi waone wameingia mambo ya sarakasi, kwa sababu hawakupitia hiyo.
Aha. Aha.
Wakati ambapo unapitia pale,
Ndio.
kama hutakubali yani uife vizuri, utajitokeza na uanze kufanya mambo
Ndio. Ukihepa moto ambao unahisi labda.
utauhepa, na ile matokeo itakuwa sasa ni sarakazi.
Aha. Aha. Aha.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo lazima uvumilie,
Mhm.
utokee.
Ndio.
Na pia kama vile nilisema pale mbeleni, tafuta mtu baba wa kiroho yule ambaye mtatembea naye.
Mhm. Ndio. Ndio.
Hata hakuna mtu unaweza kusimama peke yako.
Ndio.
Usidanganywe na mtu.
Yeah.
Tafuta mtu ambaye utanyenyekea pia.
Ndio.
Hata kama wewe ni bishop, unahitaji bishop mwingine.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na huyo utakuwa unanyenyekea kwake, atakuwa anakusaidia pia.
Aha.
Unahitaji maombi kama mtu mwingine.
Kweli.
Unahitaji pia kurekebishwa ukifanya makosa, ama sivyo?
Ndio. Kweli.
Sasa mtu akiona kama nimeanza kufanya mambo mengine, nimeleta mawe, ninaanza kuuzia watu kwa kanisa na nini, na yeye ndiye my spiritual father, atasema we hufanyi vizuri, atanirekebisha.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Lakini kama sina, nitaletea watu mawe, nitaletea watu mchanga, nianze kuwauzia, kwa sababu hakuna mtu wa kuniambia hiyo ni vibaya.
Ndio. Hapana.
Na mimi siko chini ya hata umbrella fulani.
Ndio.
Mimi nafanya kazi kivyangu vile nataka.
Aha.
Kwa hivyo ni vizuri sana wale wahuduma ambao wanainuliwa, tafuta baba wa kiroho na uwe mtu mnyenyekevu tena,
Ndio. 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 Aha.
utamani pia kusoma.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Soma Biblia, ingia kwa Bible College.
Ndio.
Unaona?
Pata mafunzo.
Pata mafunzo.
Aha.
Ni mzuri sana.
Asante.
Ndio.
Tumekuwa na Mtume Apostle James Wachira, ametubariki, na asante kwa kujiunga nasi nyinyi ambao mmevumilia hadi wakati huu. Asante sana. Naona kuna Elder Florence kutoka Kasarani Shieko Church, asante. Kuna Edwin Kabugi from Kasarani, asante sana.
Okay. Ndio.
Unasema uko mtamboni.
Asante.
Huyu ni Pastor Ndungu Kihika kutoka Kinale Church.
Aha. Okay.
Asanteni sana. Asante wote ambao mmejumuika nasi siku ya leo, tunashukuru.
Asante sana, asante.
Endelea kubarikiwa, endelea kuangalia mtambo huu ama runinga hii ya Champions TV. Good night.
Barikiwa.
Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Kwa sawa?